Moja ya habari za kusikitisha ambazo zimetufikia leo ni kuhusiana na taarifa za kifo cha mbunge wa jimbo la Mbarali wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Francis Leonard Mtega ambaye amefariki dunia mchana wa leo, na hii ni baada ya kupata ajali ya pikipiki akiwa anaelekea shambani kwake. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera, wakati akitoa taarifa za awali, alithibitisha taarifa hizo na kusema Mtega amefariki kwa ajali ya pikipiki iliyokuwa imembeba ambayo imegongana na pawatila. Sasa tayari Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetoa taarifa rasmi kuhusiana na kifo hicho pamoja na pole yake. Naomba nikusomee taarifa iliyoandikwa ama iliyotolewa na Bunge la Tanzania kama ilivyoandikwa. Taarifa inasema: Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha Francis Mtega, mbunge wa jimbo la Mbarali CCM, kilichotokea leo tarehe 1 Julai 2023 kwa ajali ya kugongwa na trekta pawatila shambani kwake Mbarali mkoani Mbeya. Na nukuu kile ambacho spika amekisema: nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Mtega. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa, waheshimiwa wabunge na wananchi wa jimbo la Mbarali. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subra katika kipindi hiki kigumu. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu alaze roho marehemu mahali pema peponi. Amin. Hii ni taarifa kwa mujibu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya Bunge Dodoma, na imetolewa leo. Marehemu Francis Leonard Mtega alizaliwa tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 1959 na amefariki tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.